UCHEBE Yanga, umeonekana mapema sana hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na ukiwa unawasupport Esperance de Tunis. Kwa matokeo haya ya mnyama, kwako unayachukuliaje?
Mimi kwangu ni furaha kwa sababu hakuna kitu ambacho siku zote huwa nafurahi sana. Nikitafuta pesa kwa mazingira magumu nikaitumia sehemu yenye furaha na amani. So mimi nilikuwa najua anakuja leo uwanjani kuisupport Esperance de Tunis, anakuja kushinda. Ila bahati mbaya nasikitika sana kuona Esperance de Tunis anatoa sare na Simba, ambayo Simba sikutegemea kama siku ya leo anaweza katoa sare na Esperance nani? De Tunis. Na tena yule aliyepiga penalty dakika za mwisho amenizalilisha sana. Mimi nina ndevu na yule jamaa na ndevu. Mwisho wa siku anapaisha penalty mnazi. Sio mpaka sasa hivi itakuwa hata Mbagala hajafika. Umenielewa? Au nimepita Mbagala huko. Of course amenizalilisha. Mimi nilichokuwa nakitegemea siku ya leo, na niliweka kwenye nani yangu scoreboard yangu, niliweka na watu nishawaambia Simba leo anaenda kufa goli ngapi? Leo Simba anaenda kufa goli ngapi? Ila cha ajabu sijui mzimu wa wapi umetokea, umegeuza kipindi cha kwanza Simba na score goli mbili. Nikaanza kujiuliza ni Simba huyu au AI? Umenielewa? Kipindi cha pili Simba ndo amerudi, ndo yule wa juzi, jana na leo. Wote ndio kipindi cha pili, ndo yule Simba ambaye wote tunamjua siku zote.
Oh, kipindi cha kwanza sio yeye.
Kipindi cha kwanza ile alikuwa sio Simba yule tunayemjua. Ile mimi nawaambia ni kipindi cha kwanza ilikuwa AI. Ile ilikuwa AI. Watu tusije tukaingia kwenye mkenge kusema Simba mliona kipindi cha kwanza anafunga goli mbili alivyo bora. Ile sio Simba, ile ni AI ilikuwa inatudanganya. Simba yenyewe ni ile ya kipindi cha pili. Umenielewa? Simba ya kipindi cha pili ndio ile ya juzi, ya jana na leo. Ule ndio uhalisia. Watu tumeenjoy kumuona Simba akiwa kwenye ubora wake. Umenielewa? Simba yule mvaa shanga ndio yule. Umenielewa? Ukisikia anamelemeta, anavutia, analeta utamu ndio yule. Na kitu ambacho ndio maana nasema sijajua kipindi cha kwanza Esperance de Tunis hakusikiliza maelekezo au walileta kiburi. Kwa sababu tuliwaambia mbinu zote kwamba hawa jamaa mnavyoingia nani kwenye mchezo msipite geti kuu. Wao kipindi cha kwanza naona wamepita hapo. Wamekalia bomba ngapi? Kipindi cha pili wakakumbuka maelekezo, wakapita namna nyingine, walivyorudi Simba amepumua.
Kwa ile nyimbo ya sifuri ni nini hatuisikii tena?
Tuwapongeze kwa sababu Simba walivyokuwa na sifuri walikuwa wako robo finali. Leo wamepata pointi moja, it means wako nusu finali. Ndio target ya Simba au mnabisha jamani?
Unawabeza.
Sio nawabeza. Simba walivyokuwa na sifuri walisema wako robo. Wao wanaenda robo Umenielewa?
finali.
Wamepata pointi moja, make wako nusu finali. Kwa tuwapongeze kwa kiwango bora, performance nzuri ambayo imeweza kuwavusha nusu robo finali kwenda nusu finali. Nitakuwa ni mtu wa mwisho kuikatia tamaa eti Simba hajavuka kwenda robo finali. Simba ipi mnayozungumza? Simba ipi ambaye anacheza kwa Mkapa mtu atoke? Simba ndo asiende robo finali? Simba asifike nusu finali? Yaani Simba atoke kucheza finali ya kafu hafu aje kuishia makundi? Sio Simba hiyo. Ndawabishia.
Kwa nafasi ya Young Africans unaionaje kwenye upande wa kundi lake?
Yanga sio ya kusema nafasi gani unaiona. Hapa mimi sasa hivi nayemsubiri ni nani? AS FAR Rabat kwenda kumfuata kwake tarehe 7 nimpasue.
Akiwa na pointi sawa na wewe.
Yes, Yes.
Tano, tano.
Ana pointi 5 na pointi 5. Umenielewa? Pale kwenye goal difference yeye hana, mimi na negative 1. Kinachofuata mimi niende kwake nikamwonyeshe ubabe. Nikampiga goli ngapi? 3. Mimi na yeye head to head tuwe na goal different ngapi? 4. Umenielewa? Hapa si nimpasua moja. Nikimfuata kwake nikimpiga 3 zinakuwa 4 na kazia pale. Ili mimi sasa nikiwa nina pointi 8 nakuwa natafuta pointi ngapi? 3 za JS Kabylie nimalizane naye Benjamin wapi Guantanamo Bay. Aliyepona Guantanamo Bay nawaambieni tena. Aliyepona Guantanamo Bay ni National Rally peke yake. Hao wengine wote watatueleza. Wengine wote watatueleza Guantanamo Bay ina maana gani na hili gereza lililetwa kwa makusudi gani. So ndo maana nampeleka Guantanamo Bay ni make sure that tunamalizana naye mapema. Na mimi naenda robo finali. Nikifika robo finali naangalia nani napangiwa naye. Nitakayepangiwa naye, uliona National Rally jana? Watu wa Simba ni wachafu.
Kwa nini ni wachafu hivi kama wachezaji wao?
Tuendelee upande wa Young Africans.
Uchafu gani?
Yaani ni wachafu.
Uchafu gani unazungumzia?
Wewe uoni? Umenielewa? Oya. Mimi nimeshakwambia Young Africans naenda kucheza nusu final, robo finali. Na robo finali National Rally jana amekiri wazi. Au hamkuona jamani, waandishi si mlipost kwamba tunataka tulia wewe, wacha ikuue wewe.
Unatumia nguvu nyingi. Acha ituue.
Wacha ikuue huko, tulia.
Tumia nguvu nyingi.
Tulia.
Simba inajulikana ina kiwango gani?
Julikana wapi sasa? Ah, iko wapi?
Kwa unatumia nguvu nyingi kuijua Simba.
Iko wapi?
Kwa nini unahangaika?
Jamani, ngoja kwanza. Jamani, hebu sikilizeni.
Kwa nini unahangaika?
Jamani, ngoja waandishi.
Ngoja kwanza, kwa nini unahangaika?
Waandishi. Huyu.
Sikiliza nikwambie.